Lang'ata oi! Umeshaongelea mambo mengi ambayo ndio tulikuwa tuseme, mambo ya maji piping tayari inakuja na tutakuwa na maji hapa. Asante sana Rais kwa kufika hapa kwetu Lang'ata. Mungu akubariki.
Garage hapa. Watu wa garage mko? Haya, sikizeni basi. Nyinyi wangwana wa garage, mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia kuchunga area hii, na kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia kuchunga hii ardhi, sisi tutawashughulikia, hakuna mtu atawaguza, tutawapanga vizuri pale ndio muweze kukaa sawa sawa. Mimi nitaongea na waziri, atajua vile atawapanga, si namna hiyo? Tuko pamoja? Haya, alafu wacha nimalizie kwa kusema hivi, mambo ya maji nimesema itafika hapa, si namna hiyo? Na leo nataka watu wa Lang'ata mnisikize. Leo tumefungua shule kubwa pale ya watoto 600. Na hiyo shule mimi nimeambia Jalash na viongozi wa Nairobi, shule hiyo inahitaji watoto 300. Mimi nimesema mimi nitasponsor watoto 200 kuwalipia school fees. Na mimi nataka watoto wa kutoka jamii ya chini, wale watoto wenu ambao wako day school, mimi nataka niwachukue hao watoto niwapeleke kwa ile shule, kwa sababu ni boarding school, niwasomeshe, kwa sababu tunataka usawa wa watoto katika mji huu. Sasa wewe Jalash utapanga watoto wa kutoka hapa Lang'ata, wale wabunge wengine watapanga watoto wengine, tujaze hapa ndio watoto wa Nairobi wapate mahali ya kusoma kama watoto wengine, kwa sababu we are making a deliberate intervention as government for the young people, especially for the children of the city of Nairobi that today don't have adequate learning facilities in the city of Nairobi. Watu wa Lang'ata tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuungane ama tutengane? Tushirikiane hapo kwa broad based, kwa sababu inajumuisha Wakenya wote. Hebu nione wanasema, mnasema tuungane, tuungane, tuungane. Basi asanteni sana, mimi nawapenda sana. Wacha niwapatie wabunge wetu niwaonyeshe. Hapa tuko na mbunge wetu wa Mathare, Bwana Oluoch. Wapi nduru ya Oluoch? Niko hapa na mbunge wa kutoka Embakasi West, Bwana Mwenje. Niko na Kajwang TJ, mbunge wa Ruaraka. Niko na KJ, mbunge wa kutoka Dagoretti South. Niko na mama wetu wa county, Mama Esther Passaris.
Tayari kuweza kuivunja ardhi, ishara tosha kwamba hatimaye mradi wetu umeweza kuzinduliwa rasmi.
Niko na mama wetu,
Ndio huyo operator shupavu, huyo operator shupavu anachimba chini, anaivunja ardhi, kuchimba mchanga na kisha kuinua juu kuweza kumwaga kwa lori yetu. Makofi mazuri wananchi, wananchi, makofi, makofi. Operator shupavu, hatimaye ardhi imevunjwa kwa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa nyumba. Thank you, Your Excellency. Makofi mazuri tena kwake Mheshimiwa Rais. Na sasa Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuwaongelesha wananchi. Tumkaribishe kwa furaha, shangwe na nderemo.
Watu wa Mugumoine mpo? Watu wa Mugumoine mpo? Mko tayari kumsikiza rais? Wapi kumkaribisha kwa shangwe, vigelegele, vifijo? Na ni kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Lang'ata na Nairobi.
Waswahili wanasema hayawi hayawi. Sasa leo ni ile siku ambayo tulikubaliana ya kwamba hii Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Leo nimekuja kuanzisha ujenzi wa affordable housing hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Lang'ata hivi, hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako. Nyinyi mnanielewa? Na mimi kwa mapenzi ya Mungu, hii Lang'ata hii Kibera hii tunaona leo ni slum, hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa. Hapa kutakuwa ni mahali ambapo ni estate, mahali wananchi wanaishi, mahali kuna maji, kuna stima, kuna vyoo, kuna usafi na mahali ambapo inatoshana na makao ya wananchi katika city ya Nairobi. Wangwana, tumekubaliana? Tuko pamoja? Sikizeni. Hapa tunajenga nyumba 15,000 na hizi nyumba zitajengwa na vijana wa hapa Lang'ata. Hakuna vijana watatoka sehemu ingine kuja kujenga hizi nyumba. Vijana wa Lang'ata mko tayari ama mko tayari jameni? Vijana wa Lang'ata mko? Vijana wa Lang'ata mko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa Lang'ata? Lang'ata hoye! Muko tayari kufanya kazi hii? Hapa tunahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mama mboga, mtu ya kutengeneza chakula. Kila mtu anahitajika hapa. Muko tayari ama hamko tayari? Sawa sawa jameni. Nasikizeni watu wa Lang'ata. Sawa sawa. Hii manyumba tunajenga hii ni kubadilisha sura ya hii city ya Nairobi. Nairobi haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka chafu ama sewage ama slums. Hii Nairobi ni capital city ya Kenya. We must transform the city of Nairobi so that it represents the face of the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Vijana, nataka mnisikize. Mbali na kujenga hizi nyumba, vile vile hii mto iko hapa, hii Ngong River, vile tumeweka mpango sasa ya kutengeneza ile Nairobi River, vile vile tutakuja tuwasaidie. Tumesema kwa ile ajira ya Nairobi River kule tunahitaji vijana 50,000. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi ujao wa April tunaajiri vijana wengine 18,000 watakao kwenda kufanya kazi pale. Vijana mko? Na nimepata habari kutoka vijana wa Nairobi, wanasema wale tunawaajiri kwa Climate Works, wanasema tuwaongezee kakitu, si ndio? Na mimi nimekubali wale wako kwa mawe, wale wako kwa dimanga, watoke huko tuwapatie na kitu, watusaidie kupanga hiyo kazi. Muko tayari ama muko tayari bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo hii nyumba tunazianzisha hapa Mugumoine. Pia mnajua pale Soweto tunajenga nyumba 4,000 saa hizi, na kuna nafasi ya ekari zingine 12. Tukimaliza phase 1 tunaanzisha phase 2 mwezi wa 5, tuhakikishe ya kwamba hii Kibera, hii Lang'ata tunaibadilisha sura yake, na tunabadilisha sura tukitumia nguvu na uwezo wa vijana wa hapa Lang'ata, kwa sababu wao ndio watatusaidia kwa kazi hiyo tukisonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi najua kuna watu wa hapa Lang'ata wako na wasiwasi kidogo